Lilian Urio ni mshauri wa masuala ya mawasiliano pamoja na utengenezaji wa maudhui kwa ajili ya media. Kubwa tunaangalia mteja anahitaji vitu gani, lakini mteja huwa anatutafuta sisi pale anapohitaji kuboresha ama kuendeleza masuala ya mawasiliano pamoja na upande wa uandishi wa habari au utengenezaji wa maudhui. Kwa hiyo kwa mfano kwa mafunzo ya leo tulikuwa tunaangalia upande wa vituo mbalimbali vya redio pamoja nyingine na televisheni. Kwa hiyo kwa ujumla ni wanahabari kuwaboresha kile ambacho wanajua, lakini saa nyingine tunavyojua sasa hivi teknolojia inabadilika kwa haraka sana. Waandishi wa habari wao wanakuwa wako wanahangaika na kazi za kila siku. Kwa hiyo ni vyema sisi wale kama washauri tunakuwa tunafanya utafiti wa hali ya juu tukitumia zana mbalimbali ambazo zinakuwa zinawasaidia kwenye kazi. Sasa hivi kuna hii tunasema AI, kuna zana nyingine pia zinakuja mara kwa mara. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunazichambua, tunazitumia kwenye kazi zetu, na tukija na mafunzo kama haya tunakuwa tunaungana na wenzetu na tunawaeleza kile ambacho tunachokifanya ili kuweza kuwasaidia na wao pia kuboresha kazi zao. Helvetas ni shirika ambalo linafanya kazi kwa ushirikiano na mashirika mengine sio ya serikali pamoja pia na wadau wengine, hasa katika mradi wao wa Kijani Hai. Wanashirikiana na wadau wakiwemo serikali katika ngazi za kijiji mpaka za wilaya, wanashirikiana na sekta binafsi, wanashirikiana na wakulima na majamii na kadhalika. Lakini sasa kwa sababu kuna wadau wengi wanahitaji pia walikuwa wanahitaji usaidizi mkubwa upande wa mawasiliano, kwa sababu ukiwa na wadau wengi na mawasiliano hayajakaa vizuri, kuna uwezekano mkubwa huo mradi usifanikiwe kama ambavyo inawezekana. Kwa hiyo sisi tulikuja kama washauri wa masuala ya mawasiliano, na katika moja ya jambo ambalo tuliwashauri, tuliwaambia kwamba moja wa sekta binafsi ambao ni mdau mkubwa sana ni upande wa media. Kwa hiyo ndio maana tukakaa nao, tukaangalia mapungufu, tukaangalia pia tukiwa tunaenda nao field, tunaangalia mahitaji ya kijamii kule, na tunauliza pia wanavijiji na wanajamii wengine ni vitu gani ambavyo wanapata kutokana na nani zao tofauti, kutokana na redio ama runinga, magazeti, na wenyewe wakatueleza kidogo mapungufu ambao wao wanaona kutokana yale tunaambia kwenye mradi na wao wenyewe kutuambia kwamba wanaona kwamba hawayapati. Kwa hiyo ndio tukasema ngoja tujumuike na wenzetu, wanahabari wenzetu, tuweze kuelimishana, kufundishana na kuweza kueleza Kijani Hai inafanya nini na ni jinsi gani ambapo wanahabari pia wanaweza kushiriki wakawa wadau wakubwa kwenye huu mradi.